Yes, sasa sijui imekaaje, sijui niseme kutana na mimi sasa itakuwaje? Okay, umenisikia kwa muda mrefu, ila leo utaniona na kunisikia live kabisa. Now let the show begin.
Naitwa Willanciabless, ni coordinator au mratibu wa mashindano ya UnitalentShow. Pia ni voice over artist. Kwa it's all about talent. Unitalent ni kuhusiana na vipaji. Kwa na mimi mbali na kuwa mratibu, vile vile mimi nafanya voice over kwenye vipindi vyote vya Unitalent.
Wanna be where you are. Oh, it's touching. Kumliza mnyama si kazi rahisi mzee.
Kwa nini UnitalentShow? UnitalentShow ni platform ya vijana ambao wako vyuoni kwa ajili ya kuwapaa, I mean kuwawezesha wao kuonyesha vipaji vyao, watu wavijue na vile vile kufikia malengo yao. Tumefanya hivi na tumefocus kwa watu wa vyuoni kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wako vyuoni wana vipaji lakini wamehisi au wamefungwa na ile dhana ya kwamba yeye atasoma, ataajiriwa, atapata kazi. Lakini sisi tunavumbua vipaji ambavyo viko vyuoni. Ndio tunasema kipajichakokiwandachako. Kwa hiyo pakifeli huku unakuwa na njia nyingine, au pia kama sio mbaya unaenda na vyote. So tumefocus wanafunzi ili tuwape mwanga, tuwape imani ya kwamba kipaji chake kinaweza kikawa kiwanda chake. Kwa swala la sisi kupanua mipaka na kuenda hata mikoani, wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tumeanza kwa Dar es Salaam na Bagamoyo. Kwa hiyo tunatazamia, hatuwezi kujua mbeleni tutafika hata mikoani. Tunajua kuna wanafunzi wengi sana wanatamani Unitalent ifike mikoani, simu ni nyingi, emails ni nyingi, lakini tunawaahidi kwamba huko mbeleni hiyo pia ni target yetu. Ila kwa sasa hivi tuko Dar es Salaam na Bagamoyo.
Naomba msitaje namba kwa nguvu, aisikie Kasuku peke yake.
Wana mashaka na mizimu.
Wana mashaka na mizimu, tutawapoteza. Naomba Kasuku ukae chini na kisha uangalie majaji. Kunja miguu yako na mikono yako, asije akasema umenionyesha alama. Funga kinywa chako usije ukasema umeongea. Call me Mr. Magic. The Mr. Magic anaweza kutabiri namba. Naomba macho yote yako Kasuku, msije mkasema Kasuku kaongea ama akafanya kitu chochote. Asante sana. Naruhusa kuweka mic juu ya vitabu.
Ndio.
Asante.
Go ahead.
Kwa kweli mafanikio yapo kwa sababu huwezi uka acknowledge tu changamoto, huwezi uka acknowledge tu vitu vingine, vikwazo, ukaacha kutambua ni namna gani umegusa mioyo ya watu. Kwanza kabisa kwa msimu uliopita, manake tumebadilisha historia za watu watatu, nikimaanisha mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Wamepata kujulikana na walipata zawadi zao, na vile vile tumeweza kuweka ari kwa wanafunzi kwamba ukiwa una kipaji na uko chuoni haitakuzuia wewe kufikia malengo yako, haitakuzuia wewe watu kukuona. Kwa hiyo tumeweza kupenetrate, I mean kupenya kwa wanafunzi ambao wana vipaji, wameweza kuifahamu Unitalent. Vyuo vingi sasa hivi vinafahamu Unitalent, watu wana follow pages zetu, watu wanaangalia ambacho wenzao wanafanya, na tunapata promises nyingi kwamba na mimi nitashiriki, nilichelewa, na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo ku create ile awareness kwa wanafunzi ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sisi wateja wetu ni wanafunzi. Target yetu ya kwanza ni wanafunzi. Wanafunzi wamepokea vizuri, wanashiriki, wazazi, walimu, jamii kiujumla imepokea hiki kitu vizuri. Kwa hiyo mimi nahisi hayo ndio mafanikio yetu ya kwanza kabisa.
So mimi nawaza yale mataulo yakidondoka inakuwaje pale yani? Hiyo ndo part ambayo sijaielewa.
Changamoto kama changamoto, hakuna jambo ambalo linakosa changamoto, hasa likiwa linaanza. Sisi kama team ya Unitalent, mara kwanza tulikuwa tunapata changamoto kwanza wanafunzi kuelewa ni nini tunafanya. Kumekuwa kuna mashindano mengi labda yametokea, unakuta watu walishawahi kushiriki kwenye mashindano mengine, na unakuta labda kuna vitu ambavyo hawakuvipenda kwenye mashindano ya aina kama yetu. Sasa mtu ile imani inakuwa ni ndogo, anaweza akadhani kwamba hawa ndo wale wale, kwa hiyo inamuia ugumu kushiriki. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwenye kitu ambacho tunafanya na tuliwaaminisha kwa watu kwamba Sisi we are real. Hatuna janja janja, hatuna longolongo. Kitu kipo mezani, mshindi ni mshindi na watu wote wanakubaliana, pesa yake anapewa. Na vile vile kila kitu ambacho tunafanya sisi tunaenda kwa protocol, tunapitia serikalini, BASATA, wizara husika, tunapitia kwenye serikali za wanafunzi, tunapitia kwenye chuo kama chuo uongozi. Kwa hiyo hiyo changamoto ikageuka kuwa kitu kizuri. Na changamoto nyingine ambayo naweza nikasema, baadhi ya wanafunzi wanashindwa kujitokeza kwa sababu huu ni msimu wetu wa pili, naweza nikaelewa labda mara kwanza walikuwa wanaangalia hivi, msimu wa pili pia wametokeza kwa wingi, lakini bado naamini kuna vipaji vingi ambavyo viko vyuoni na watu labda kwa aibu au labda wanaona labda mimi labda siwezi kufanya hivi kwa hiyo inamfanya mwanafunzi labda asiweze kushiriki. Kwa hiyo tunatazamia kwa siku za usoni tuweze kupata vipaji vya ajabu, vipaji vingi, vipaji tofauti kabisa. Changamoto nyingine ambayo tunaweza tunaiface sisi kama Unitalent, wazazi. Ningetamani pia kuongea na wazazi ambao wanaangalia hiki kipindi. Kuna baadhi ya watoto wana vipaji, wanatamani kuja kwenye show, kushiriki, kushindana, lakini akimuwaza baba, mama, mjomba, kaka, dada kwamba anafikiria kwamba sanaa ni uhuni au anafikiria kwamba hivi vitu ni vya uongo, anarudi nyuma. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi mwingine anashiriki, lakini hata nyumbani kwao hawajui. Kwa hiyo ikifika kipindi cha kufanya documentary kama hivi, kwenda kumhoji mwanafunzi nyumbani kwao, anakwambia mimi bwana naomba tu mniojie hapa hapa, ishie hapa hapa. Yaani kwanza anatamani hata isiende popote kwa sababu anahofia ile hofu ya wazazi. Kwa hiyo wazazi wawe na imani na watoto zao. Vipaji vimeinua watu wengi sana, kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya mambo mazuri. Ni wewe tu mzazi kumjengea mwanao misingi bora, atembee kwenye misingi ambayo wewe unaiamini na kila kitu kitaenda sawa.
Sogea kidogo tuone vizuri. Kwa nini umechora upside down?
Hii ni style yangu na kutaka tu kuonekana kwamba ninatumia ubunifu katika kuchora, kwa sababu kila mtu anaweza akachora, lakini unatakiwa ujiongeze, uwe na kitu extra zaidi. Kwa hiyo that's why mimi hii ndio style yangu ya kuchora upside down.
Jamani, makofi tena tafadhali.
Absolutely. Yani Hamza, absolutely. Because unajua kitengo ambacho upo, you really need to really be creative. And what you have shown is the highest level of creativity. And for that, I commend you and I give you an absolute next chance.
And then
Kuorganize team nzima ya Unitalent, hakuna kitu ambacho ni kirahisi. Ila ukiwa una nia kwenye kitu ambacho unakifanya na ukiwa umejidhatiti kwamba mimi nataka jambo langu liende, hakuna ambacho kinashindikana. Kwa sisi tuna timu kubwa, tuna timu ya production, tuna timu ya majaji, tuna host ambaye anaendesha show nzima, pia tuna wanafunzi, tuna watu wa finance, yaani kuna timu nyingi ambazo wewe kama mlaji ambaye unakuja kuangalia kipindi, kuna watu nyuma ambao wamefanya vitu vingi sana kuwezekana. Sasa tumefanya vipi hivi vitu viwezekane? Kwanza sisi tumejitahidi kujenga chemistry kati yetu. Yaani kila department inakuwa ina chemistry na mwenzake ambao wanashirikiana kwenye kazi, na vile vile tumehakikisha kwamba kuona kwamba Unitalent ndio kitu pekee kinachotufanya tu survive. Unitalent ndio our dream, our goal, na kila kitu ambacho sasa hivi akili yetu, mawazo yetu na fikra zetu tumeweka hapo. Kwa kama kuna kitu ambacho wewe unajua kabisa hiki ndo mtoto wangu namlea, hiki ndo kila kitu kwangu, lazima utaacha mambo yote utafocus hapo. Kwa hiyo imetusaidia kubuild team spirit na imetusaidia kujenga uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja na kudeliver kitu kizuri mezani.
Kama ndio kwanza unaiangalia show kwa siku ya leo, hii hatua tuliopo sasa ni hatua ya 50 bora, kwa maana ya robo finali. Tuna washiriki 50, tumewagawa katika makundi matano. Leo tuna kundi la kwanza, lakini kundi la leo lina washiriki 8 kutoka vyuo mbalimbali na wenye vipaji tofauti. Bila kupoteza muda sana sana, kwa sababu naambiwa washiriki wako tayari kwa ajili ya kufanya maangamizi. Nilikuwa nao backstage, wameniahidi kufanya vitu vikubwa sana. Judges, mna kazi ya kufanya.
Mwisho kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati dhati kabisa kwa uongozi mzima wa Maroon Entertainment na UnitalentShow, Baraza la Sanaa BASATA na COSOTA, uongozi wa vyuo vikuu vyote pamoja na serikali ya wanafunzi, na vile vile kwa Watanzania ambao mmekuwa pamoja na sisi mkitusupport, mmetupokea, mmetuonyesha support yenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na pia nipende kuwaomba Watanzania tukutane pale Next Door Arena Masaki, tuende kushuhudia kinyang'anyiro kizima cha fainali ya UNITALENTSHOW na chuo gani kitaibuka mshindi wa milioni 10 kwa mshindi wa kwanza, milioni 3 kwa mshindi wa pili na milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Mimi na wewe hatujui, ila kwa pamoja tunaenda kushuhudia mpambano huu mzuri kabisa wa UNITALENTSHOW siku hiyo. Niwakaribisha sana na niwashukuru sana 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 kwa support. UnitalentShow, kipaji chako kiwanda chako.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.